Na kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inasema, la tuktalu nafsun dhulma, haitauliwa nafsi ya mtu kwa njia ya dhulma, illa wa ala Qabil kiflun, isipokuwa kwa Kabilu atakuwa na fungu la mauaji. Ai nasibun min damiha, atakuwa na fungu miongoni mwa damu ya nafsi hiyo. Fa innahu awwalu man sanna alqatla, kwani yeye Qabil ndiye mtu wa kwanza aliyeanzisha hili jambo la kuua. Wakadha qila, na vile vile pakasemwa, inna awwala man hasada fi samawati kana Iblisu akhahu Habil, na imesemwa kuwa wa mwanzo kutenda hasadi huko mbinguni kana Iblisu alaihi laana, alikuwa ni Ibilisi ndio wa mwanzo kutenda kosa la hasadi. Fajara alaihi ma jara, yakapita yaliyopita juu yake Ibilisi. Wa awwalu man hasada fil ardi kana Qabil, na mtu wa mwanzo ambaye ametenda kosa la hasadi duniani alikuwa ni Qabil. Haithu hasada akhahu Habil, kiasi kwamba alimfanyia hasadi ndugu yake Habil. Fajara alaihi ma jara, yakapita juu yake mambo yaliyopita. Wayakfi fi nasihati lilaqili, panatosheleza kwa mtu mwenye akili kupata nasaha. Haluhuma, hali zao hao watu wawili zinatosha kuwa ndio nasaha yenyewe. Umeona Ibilisi yaliyompata mpaka akapata laana, kulaaniwa na Mungu, lakini sababu ni ile hasadi tu aliyoifanya kwa sababu ya Nabiullahi Adamu alayhi salatu wassalam. Lakini huyu naye mtoto wa Adam kilichompata ni hasadi hiyo hiyo, lakini angalia majara alayhi, mambo yaliyomtokea. Akatembea na maiti karibu miaka, anatembea naye tu, hajui la kufanya. Ni adhabu, ni fedheha, ni aibu. Inatosha hili kuwa ndio nasaha. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam amesema, inna la ni'ma Allahi ta'ala a'da. Qila faman hum ya Rasulallah, anasema hakika miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu ni maadui. Wewe ukiwa na maadui wengi wamekuzonga, huyu hivi, huyu ana hili, huyu ana hili, lakini wote wanakulenga wewe. Mwingine mchawi, mwingine mwongo, mwingine mbea, mwingine hivi, wamekuzonga kweli kweli, kwa katikati ya fitina na hasadi, maadui hao. Qila, Mtume akaulizwa, man hum ya Rasulallah, ni watu gani hawa maadui? Qala, Mtume akajibu, alladhina yahsuduna nnasa ala ma atahum Allahu min fadlih, ni wale watu ambao wanafanya hasadi kuwahusudia watu, ala ma atahum Allah, juu ya mambo ambayo au vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa. Mwenyezi Mungu haishi kugawa, kila siku anagawa, kila kukicha Mungu anagawa fadhila zake, anagawa riziki zake, na inaweza ikatokea bahati mbaya wewe ikakupitia pembeni huo mgao. Ikishakupitia pembeni tu tayari unaanza hasadi, kwa nini fulani apate? Kwa nini fulani iwe leo? Kwa nini fulani iwe hivi? Huo ni ugonjwa, tena ugonjwa mbaya kabisa.
na unapelekea mtu kupata laana kama vile alivyolaanika nani? Qabil, kama vile alivyolaanika Ibilisi. Chanzo chao ni hasadi. Na usije ukajiona kwamba vile huna hasadi, ili ujichunguze kwamba unayo hasadi. Ukitaka kujijua, chunguza pale machungwa yanagaiwa hivi, machungwa, chungwa ni chungwa, lakini yanagaiwa, kila mtu anapata chungwa moja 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 moja, alafu unaliangalia la mwenzako, naliangalia moja limekuwa la njano sana kuliko hili, tayari wewe una punje punje za hasadi. Ushaanza kumuonea ngoe mwenzako kwa la kwake limefanyaje, limeiva vizuri, la kwako bado bichi bichi. Lakini kumbe ndio mgao huu aliogawa Mungu. Leo ushike tunda hilo, ndio la kwako. Qala ba'dhu lhukamai, baadhi ya wanawazuoni wenye hikma na busara zao wamesema, ummahatul khataya thalatha, mama ya makosa ni mambo matatu. Ina maana mambo yale mambo mama katika makosa ni matatu: alhasadu walhirsu walkibru. Jambo la kwanza ni hasadi, kumuhusudu mtu kwa neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Sasa neema aliyopewa mwenzako, inawezekana mwenzako kapata watoto, we Mungu hajakujalia, hujapata mtoto hata mmoja. Inawezekana mwenzako tena ndugu kabisa, mnaozaliwa baba moja mama moja, mwenzako inawezekana kawa tajiri, lakini we kila unavyojitahidi kufika utajiri hupati. Tayari hapa unaanza kujenga hasadi na chuki na kuwasema vibaya mpaka wazazi wako kwamba huyu aliwekewa misingi maalumu ndio maana akawa hivi, lakini mimi niliachwa tu hovyo, ndio maana sikufikia hivi. Ni hasadi hiyo. Jambo la pili, alhirsu, pupa, papara. Mtu ana mapapara kweli kweli, pupa. Kitu bado hakijawa chako unataka kiwe chako, bado hakijawa chako. Lakini cha tatu ni kibri, ni mtu kujikweza na kujiona na kujitafahari. Ukajiona wewe ndio wewe, bila wewe mambo hayaendi. Hicho ni kibri. Vile kujisikia sikia kwamba na wewe min ahli, ni wewe katika wale vingunge na wewe umo, hicho ni kibri. Lakini wewe ni mtu tu wa damu na mifupa na nyama, wala huzidi zaidi ya vitu hivi. Ukimkuta mtu hata kama anaruka juu, anatembea baharini, anatembea na magari mazuri huko duniani, lakini ni yule yule wa nyama, mifupa na damu na maji na nywele, ndio huyo huyo. Na wewe uliyekuwa huna vitu ndi hivyo hivyo. Alafu na vyakula tunavyokula ni vile vile, ni ngano au ni mchele au ni matunda, vitu ni hivyo hivyo. Mtu awe tajiri mpaka utajiri wake uvuke viwango, lakini vyakula atakavyokula ni hivi hivi, ni ngano, ni michele na matunda na nafaka hizi za kunde na maharage na choroko. Vyakula ni hivyo hivyo. Wewe viazi mbatata ndio vile vile, yule tu ataviwekea nyama, ataviwekea samaki, ataviwekea si vitu gani, wewe unapiga chipsi kavu, lakini si ile ile, imepungua tu kidogo samaki, lakini chipsi ni ile ile. Kwa vyakula tunavyokula ni vile vile. Kujenga hasadi kuna shida gani? Ile hasadi mpaka ikawa inaamka kwako ni shida ipi? Kibri nacho ni kibaya. Ama alkibru fakana asluhu min iblis. Sikiliza sasa, kibri ilikuwa asili yake kinatoka kwa Ibilisi. Haithu takabbara wa aba minasajdati faluina, kiasi kwamba alifanya kibri. Alipofanya kibri akafanya kibri na akakataa Kumsujudia Adamu alayhi salatu wassalam. Faluina, akalaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kilichomfanya alaaniwe ni kibri tu, kwamba wewe unajiona we ni bora zaidi kuliko wengine, unajiona wewe uko smart zaidi kuliko wengine, unajisikia hali fulani, unajiweka tofauti na wenzako, wewe una kibri, lakini chanzo chake ujue kinatoka kwa Ibilisi, na Ibilisi alilaaniwa kwa sababu hiyo. Wa amma alhirsu, ama pupa, fakana asluhu min Adam alayhi salatu wassalamu, pupa asili yake ilianzia kwa mzee Adam alayhi salatu wassalam. Haithu qila lahu, kiasi kwamba Nabiullahi Adam aliambiwa aljannatu kulluha mubahatun lak, kwamba hii pepo yote hii ni mubaha kwako. Uko ndani ya pepo uko tamba kabisa, kula unachotaka, kunywa unavyotaka, fanya vyote vinavyotakiwa kufanyika huko, illa hadhihi shajara, isipokuwa mti huu, huu mti mmoja tu ndo aliambiwa hau hapo usiusogelee, usiuguse mti huu. Fahamalahu lhirsu ala alakli, lakini ikampata pupa ya kula kwenye mti ule, ndio fa ukhrija minha, akatolewa kwenye pepo. Sababu ni hiyo tu, ametolewa mahali nyeti, lakini kwa sababu ndogo sana aliambiwa asiusogelee ule mti, asile jani hata gamba hata tunda la mti ule, asifanye hivyo. Lakini kuna kimuhemuhe fulani, au tuseme kuna ile hamu, sijui hamu, sijui ni shauku, sijui ni nini, ikampata handasi, ikampata handasi ile ya kwenda kula ule mti, akahisi labda mti huu utakuwa ni tofauti sana na miti mingine. Na Ibilisi naye yumo humo humo akishawishi kwamba unaona wewe ukila tu mti huu wewe utaishi milele, ndio maana umekatazwa. Alipokuwa na sita sita, mama Hawa akaanzisha tap. Alipoanzisha mzee sasa, mbona hamna lolote? Na yeye akaenda akala, kumbe alikuwa anasubiriwa.
Pepo hapo Mwenyezi Mungu amesema pepo zote halali ni huu mti uko peponi. Gani ya Mwenyezi Mungu tayari kwenye Qur'ani kule tunakuwa zote kullu
Naam. Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalamu alipoingizwa peponi ilikuwa bado hajafanya ibada aina yoyote, hajafanya. Kwa kwenda peponi hayakuwa malipo, yeye kwenda peponi hayakuwa malipo yale, ila ilikuwa sehemu ya matengenezo yake. Sasa kwenye matengenezo kule ndo akaambiwa huu mti usiguse, bado ataka tengenezwe. Sasa kwa nini nsiguse? Mjadala ndio unakuja sasa. Lakini kawaida mwanafunzi akikosea jambo ambalo anaambiwa hesabu usiifanye hivi, alafu akiifanya vile hesabu vile alivyokatazwa, ni lazima mstari mwekundu upite. Ndivyo alivyofanyiwa Mtume Adamu alayhi salatu wassalam. Hiki hapa usile ni mtihani wa kukamilisha yale maumbo yake na hali yake. Yale kukaa kwake peponi sio nini? Sio malipo. Malipo sasa siku ya Kiyama ndo ataenda kuingia sasa kwa malipo. Wa amma alhasadu, ama hasadi, fakana asluhu min Qabil, asili ya hasadi ilitoka kwa Qabil, ndo asili yake. Haithu qatala akhahu Habil, kiasi kwamba alimuua nduguye Habil, fasara kafiran bisababi hasadihi, akawa kafiri kwa sababu ya husda yake, kumuhusudu ndugu yake.
Wakadha qala alfaqihu Abu Layth, Abu Layth Samarkandi vile vile amesema thalathatun la tustajabu da'watuhum, watu watatu dua zao hazijibiwi. Sikiliza hapa, inawezekana na we umo. Thalathatun la tustajabu da'watuhum, watu watatu dua zao hazijibiwi. Wewe unakazana tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, usiku mpaka asubuhi, unapiga madua yako makubwa makubwa na kafara mbalimbali unafanya, lakini hakuna kinachoendelea, hakuna kinachojibiwa hata kimoja. Jichunguze, una shida gani wewe? Kwanza ndio ujichunguze, kuna shida gani? Usiangalie ile kazi unayofanya kuwa umeikosea wapi. Jichunguze wewe kwanza. Mtu wa kwanza, akilul haram, ni mtu mwenye kula vyakula vya haramu, dua zake hazipokelewi. Sasa uwe shehe, uwe imamu, uwe nani, kama vyakula vyako unavyokula ni vya haramu, dua zako haziendi. Wa miktharul ghiba, na mwenye kukithirisha kusengenya. Yani yeye kusengenya imekuwa ndo kama desturi yake, ndo kawaida yake, ndo hali yake, ndio mazungumzo yake. Akikaa na mwenzake tayari wameanzisha tatatatata, wanamsema mtu watatu fulani, fulani hana lolote, fulani fulani ana hivi na hivi na hivi. Akija mwenyewe wananyamaza. Alghiba. Na kusengenya ni nini? Ni dhikruka akhak, ni kumtaja ndugu yako, dhikri, kumsemasema ndugu yako kwa jambo ambalo yasuu alayhi, jambo lile linamtia tabu mwenzio. Hivi akisikia kwamba mnamsema fulani huwa anakojoa kitandani, kuna stori hii hujaisikia hii fulani, mimi sijasikia hiyo. Ehe, kama huja, hii ndio habari ya mjini sasa, lipo hili jambo kwa fulani, lakini mwenyewe akitokea watu wananyamaza. Lakini akisikia habari hii yule bwana atafurahi au atachukia? Jibu ni kwamba atachukia. Basi ujue huko ndio kusengenya. Waman kana fi qalbihi ghillun au hasadun lilmuslimin, na mtu ambaye amekuwa na chuki, ghillun, amekuwa na chuki au hasadun, au amekuwa na hasadi lilmuslimin, kwa husudu Waislamu. Muislamu mwenzio, hakuna haja ya kujenga chuki ukamchukia kwa sababu zako binafsi. Ikiwa ni sababu ya kumchukia, basi iwe sababu ya kidini, tena sababu yenyewe iwe mu'tamad sana, inayokubalika ndani ya Uislamu. Haiwezekani kwamba mtu eti jambo dogo sana ambalo linaweza likarekebishwa baina yenu, lakini wewe ukalichukulia kama ndio fimbo ya kumkandamiza tena na kumsema sema na kumdogesha mwenzako na kumjengea hasadi, ni kwa sababu ya jambo hilo. Uislamu haukubali hivyo. Linaloweza kutengenezwa litengenezwe, liishe. Matatu haya mtu akiishi nayo dua zake hazipokelewi. Sasa chunguza ndani ya swala, swala ile unayoswali kama ni ya dhuhuri, alasiri au swala yoyote ile, ukiangalia kule ndani imejengwa na dua ndio nyingi. Swala dua zimejaa tele ndani ya swala. Unaanza tu na Suratul Fatiha, ndani yake ina dua, maana. Lakini ukija ukiendapo kwenye baada ya takbiratul ihram kuna dua, lakini ukimaliza hapo ukienda kwenye tahiyatu kuna dua, baina julusi baina sajidataini pana dua, ili mradi dua zimekuwa nyingi, lakini dua hizi zote hizi hazipokelewi ikiwa wewe una matatu haya, na sio lazima yakae yote kwako, hata ukiwa na moja tu.
Ukiwa na moja tu, hilo hilo moja ndio linakufanyia wewe usiingie peponi na dua zako zisipokelewe. Maisha yako kila siku utayakuta yanakuwa magumu, yanakuwa ya tabu, lakini chanzo kumbe hujakijua. Wewe una hasadi, wewe una chuki na wenzio. Sasa Mungu ili akutie adabu, anaondosha zile rehma zake na neema zake na uzuri wake, anautoa kwako, anakuacha peke yako. Wa an Atiyata bn Auzata as-Sa'diyi annahu qala, Bwana Atiya amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume amesema. Tumalizie hii hadithi moja tu. Bwana Mtume amesemaje? Innal ghadaba minash shaitan, hakika hasira zinatokana na shaitani. Hasira eh? Kuna mtu mwingine hasira zake ziko karibu karibu, ukimsemesha neno zuri tu, lakini labda sauti uliipandisha kidogo hivi, tayari mbona unafokafoka bwana? Na sasa yeye anaweza akafoka zaidi kuliko wewe. Hii ni nini hii? Hasira. Kwa hivyo jichunguze, pale unapoona hasira yako inataka kuripuka, basi hapo hapo mwambie sheitani, audhu billah, najilinda kwa Mwenyezi Mungu mimi kutokana na wewe sheitani. Washaitanu khuliqa minan nar, na shaitani ameumbwa kutokana na moto. Wa innama tutfau nnaru bilma, ni hakika moto huzimwa kwa maji. Moto huzimwa kwa maji. Ikiwa sheitani ameumbwa minan nar na moto tutfau bilma, na moto unazimwa na maji. Haya, ikiwa ni hivyo, fa idha ghadiba ahadukum falyatawadda, basi mmoja wenu pale anapokasirika aende akatawadhe, akashike udhu. Ule udhu utamfanya hasira yake ifanye nini? Ishuke. Moto ule ndio unazimwa na ule udhu. Mawili hayo ni sawa. Hiyo hasira Mungu kaiumba, shaitani Mungu kamuumba, na wewe pia Mungu kakuumba, na vyote sisi tumeumbwa na yeye Mwenyezi Mungu. Lakini ndani ya vizuri na vibaya, Mungu katuambia tutumie vile vizuri, vile vibaya tuviache. Katika hivyo vibaya na hilo limo hasira, na Waswahili husema hasira hasara. Ukijenga hasira tu mara kwa mara, unaweza ukafanya maamuzi mengine magumu mabaya, utajikuta tayari unakwenda mahala pazito kwa sababu ya hasira. Alafu ile hasira ikishatulia, unaanza kujilaumu, da, yule bwana afadhali hata ningemwacha tu aende zake kuliko nilivyompiga vibao. Sasa hivi niko polisi, na polisi unalala siku moja tu, lakini utajuta kwa nini ulilala huko, kwa sababu ya kumpiga mtu kofi moja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha au anatuelimisha ni kwamba ili kushusha hasira zetu ni lazima mtu kwenda kushika udhu. Ule udhu ubaridi wake na baraka ile ya udhu, ile baraka ya udhu. Lakini baraka ya udhu ni kidogo, kubwa zaidi ni ile amri ya Mtume kwamba nenda kashike udhu. Ile amri ya Mtume ile, hiyo ndio itakayokushushia nini hasira zako. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi haamrishi jambo ila lina baraka yake ndani, haamrishi jambo ila lina siri ndani yake, lina uzuri umejificha uzuri ule kwa akili yako, labda ya haraka haraka huwezi kuliona ilo zuri lilofichwa hapo, lakini lipo. Naam. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna fikum man yakunu sari'ul ghadabi, alafu tena sari' alfai, pana miongoni mwenu mtu ambaye amekuwa sari'ul ghadab, ni wa haraka sana yeye kukasirika, wamo miongoni mwenu, lakini sari'ul fai, alafu tena ni mwepesi sana, wa haraka sana pia naye kutekeleza. Kutekeleza na kufanya, kutoa maamuzi ya ile hasira yake pale pale. Umemuudhi, saa hiyo hiyo anakutukana.
Pale pale umemudhi, saa hiyo anakupiga, saa hiyo umemudhi, saa hiyo anakufukuza kazi, saa hiyo hiyo, kwamba huyu mtu sariul ghadab afu tena sariul fai, mwepesi sana wa kukasirika na ni mwepesi pia wa kutoa maamuzi kipindi amekasirika. Wa fikum man yakunu saria alghadab batia alfai, Na pana miongoni mwenu yule ambaye ni wa haraka sana kukasirika, lakini alafu tena sariul ghadab, lakini batiul fai, ni mzito sana wa kutoa maamuzi. Japo amekasirika, ana haraka ya kukasirika, lakini kutoa maamuzi yeye hatoagi maamuzi haraka. Fa khairukum man yakunu batia alghadab, mbora wenu ni yule aliyekuwa mzito wa kutoa maamuzi. Yule mzito wa nini? Wa kupandisha hasira. Kuna mtu utamchokoza we, utamchokoza, utamchokoza we, chokoza utakavyoweza, lakini mwenzako bado yuko vizuri, anaumia, lakini hataki kuonesha ile hasira yake kwako. Alafu tena sari fai, alafu ni mwepesi sana wa kutekeleza. Wa sharrukum man kana saria alghadab batia alfai, na mbaya wenu ni yule ambaye ni wa haraka kukasirika, lakini mzito wa kutoa maamuzi. Tufike hapa insha Allahu taala, tutakuja kuendelea na darsa yetu hiyo ifuatayo panapo majaliwa. Allahumma ghanina bililmi wazayyina bilhilmi wajamilna bilafia wakrimna bittaqwa.